Zifuatazo ni hatua za kufanya setup kwenye TV. Hatua ya kwanza utaweka username na password. Hatua ya pili utaingiza email ya mteja ambayo baada ya kuingiza utaiandika vizuri kama unavyoiona hivyo. Baada ya hapo uta apply. Baada ya ku apply itakupeleka sehemu ya kuchora pattern. Utachora pattern yoyote unayoitaka. Baada ya hapo itakwambia kuconfirm, urudie tena mara ya pili. Utaconfirm mara ya pili. Baada ya hapo itakuleta, utakuwa una apply kila hatua unayoipitia. Utaingia kwenye upande wa kuweka time zone. Hizi mara nyingi sana ni time za Kenya. Sisi tuko ukanda wa Kenya. Unaona, utaingia humo kwenye GMT, utaangalia ni time gani ya Kenya, utaingiza. Baada ya kuingiza, utatoka, utaingia kwenye system date, utaingia kwenye mfumo wa tarehe, utajaza tarehe. Baada ya hapo utajaza na muda. Unaona, baada ya kuingia utaangalia muda ni muda gani kwa wakati huo unapofanya setup, utaingiza muda, utajua kwamba ni saa ngapi wakati unafanya hiyo setup. Utaona kama ni saa 2, saa 3, saa 4, utaingiza na dakika zake pia na sekunde. Baada ya hapo utaenda sehemu ya kuapply, uta apply. Utaingia hatua nyingine. Hii ya DHCP haina maana sana, utaipita. Baada ya kuingia, utaingia sehemu ya hard disk. Utakliki kwenye hicho kiboksi, alafu uta initialize hapo juu, baadaye utaenda kwenye next. Hii hatua inayofuata utaipita. Hii ya add device utaipita. Pia utaingia kwenye hatua ya network. Uta click hapo, uta agree kama mteja anataka angalie kwenye simu. Hii QR code ndio inayotumika, yaani hii ndio faili lenyewe linaloingia kwa mteja la HIK Connect. Unaona, lakini mara nyingi sana kwa sababu unafanya setup unaweza ukaipita. Utaenda hapo, utaweka tiki, alafu utaingia, utabinya okay, alafu hapa ndo QR code hiyo hapo. Unaona juu ukiangalia vizuri kuna verification code. Utascan QR code hapo na mpaka hapo utakuwa umemaliza kufanya setup kwenye TV. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Penye maswali nitaomba muulize, lakini hapo hapo sasa utaenda kwenye menu. Mteja anayetaka sasa kuona kwenye simu, ukienda kwenye menu utaingia sehemu ya setting. Kwenye setting utaona kuna general, kuna live view, kuna user, kuna network. Utaenda kwenye network. Kwenye network utaenda kwenye platform access. Baada ya kuingia kwenye platform access ndo utaikuta ile QR code ambayo tuliipita kwa wakati ule. Kwa hiyo utaona device iko online. Unaona, kama iko offline utawasha hapo kwenye enable, utawasha ile button, uta apply, device itaingia online. Ikiwa online, basi ujue kwamba unaweza Ukaanza kuziona zile kamera kwenye simu yako. Kwa hiyo mteja atachukua ile simu yake, atascan QR code, amlika hapo, hiyo linki itatoka hapo, itakupeleka Play Store, utadownload ile faili. Kwa hiyo usisahau kufuatilia hatua inayofuata. Asanteni sana kwa kunifuatilia.